Kilimali, mambo vipi?
Bana, poa kabisa.
Kwema eh?
Fresh kama kawaida.
Mambo yanaenda? Hongera kwa mchezo wa leo.
Mchezo wa leo ulikuwa fresh, asante, tumeweza kushinda.
Bao 4 ni kama ndo mnakwenda kuanza vile ligi kuu au bado?
Ligi imeanza kitambo na sisi tunasema haya ndo matarajio yetu na leo walichokiona wananchi wamefurahi leo na ilikuwa ndo nia yetu kufurahi, lakini sisi tunafurahia point, hatufurahii sana magoli kuliko point, tunafurahia point. Kwa hiyo hichi ni kitu cha msingi kwetu kuliko kitu chochote.
Siri ya mafanikio, tunatazama michezo ya nyuma, mchezo mlioshinda mabao mengi ni dhidi ya Kagera bao 2. Nyingine zote mmeshinda 1-1. Mchezo wa leo mabao mengi sana 4. Siri ya mafanikio ni ipi? Au baada ya kupata Pamba kadi nyekundu mkasema tutumie advantage?
Unajua sisi tulivyoanza, sisi tumeanza kikubwa hii ligi kwa sababu ligi ina michezo mingi, kwa hiyo hatuwezi kuanza michezo yote tukashinda goli 4-5. Kwa hiyo kuna michezo ambayo sisi tutakuwa tunacheza tunashinda goli 1, lakini kuna michezo ambayo tunakuja kushinda magoli mengi, ndo kama hivi. Kwa hiyo hatuwezi kuanza kwa kasi. Angalia jedwali la Simba linashuka. Wameanza na magoli mengi, wanazidi kushuka mpaka sasa hivi wana goli 1. Alafu ukiangalia mbele wana Coast ambao tunajua Coast wanamuweza, wanaweza wakamfunga, lakini mchezo wa mbele zaidi wa dabi utakuwa mgumu kwao kwa sababu sisi lazima tutashinda hiyo game. Na naomba wachezaji wangu ambao mimi naona kabisa kama wakifanya hayo naoagiza, moto utawaka. Namwagiza Chama akaweke bleach kichwani, Aziz Ki arudishe haraka sana ile bleach kwa sababu MVP wake hatutaki aupoteze, kwa sababu Azizi akiweka bleach anakuwa hatari, lakini pia ukiacha hatari anakuwa anaogopeka na wachezaji wenzia mabeki, alafu anaonekana kirahisi na wachezaji wenzake ambao wanakuwa wanamtengenezea nafasi, na yeye mwenyewe akiwa na mpira wenzia wanamuona kwa haraka kabisa, ambao wanakaa kwenye nafasi sahihi. Yeye ni mtaalamu kupiga pasi. Lakini kuna Prince Dube naye aweke bleach kwa sababu ukiweka bleach lazima utafunga tu. Hakuna mchezaji anaweka bleach na asifunge magoli. Kwa hiyo hili ni agizo tu kwamba Clatous Chota Chama aweke bleach kama Pacome vile. Alafu Prince Dube naye aweke, Aziz Ki arudishe bleach ili wawe na uwezo wa kufunga kweli kweli, waogopeke.
Kilimali, bleach ndo inacheza?
Mimi nakwambia nikishasema hivyo, hakuna mchezaji duniani anapaka bleach. Wanakuwa kama Talisca yule wa Al Nassr yule. Naye katia ile pale, umeona alivyo hatari. Kwa wachezaji wanaweka hivi, wote wanakuwa ni hatari. Azizi alichukua MVP, alikuwa na bleach. Kwa hiyo ametoa sasa hivi anakabwa sana. Umeona watu wanakuwa hawajui kama ni Azizi, watu hawajui kama ni Azizi, lakini akiweka ile, mtu akishaona bleach inakuja mbio.
Mashuti hayafunguki.
Sisi tunafunga kirahisi magoli, yeye mwenyewe anafunga kirahisi. Kwa hiyo sasa namshauri arudishe bleach ili mambo yakae sawa. Namuomba kama shabiki wa mchezaji, lakini pia nimesema kwa Dube, nimesema kwa Baleke, Clement Mzize hana shida sana hata kama asipoweka bleach.
Upande wa Young Africans ulivyotazama kikosi kinaenda kuikabili tarehe 19 dabi ya Toto wa Kariakoo dhidi ya Simba Sports Club. Unavyotazamia, tuanze na mastreka. Mastreka wamekuwa wengi lakini kufunguka imekuwa ngumu mpaka anakuja kufunga beki.
Beki amesema anakitaka kiatu. Kwa maseka wetu anamheshimu beki, lakini kwa timu itakayoleta kiburi, I say sio maseka hao watakaoenda, watakuwa maseka tofauti kabisa ambao tutakwenda kuteketeza ngome. Mimi nasema kabisa, Yanga hata tukishinda goli 1-1, sisi hatuoni shida kwa sababu hatuna timu ya kushindana nao kipointi. Ni timu gani? Wapinzani wetu wote dhaifu. Ukimwangalia Azam ni mpinzani wetu wa karibu ni dhaifu. Ukimwangalia Simba mpinzani wetu wa karibu ni dhaifu. Yaani bora Azam. Ukimwangalia Simba ana vipigo vitatu mfululizo kutoka kwetu, lakini pia ana magoli 8 karuhusu kutoka kwetu. Na mengine ametiwa mfukoni, hatuwezi kuiongelea, lakini tunaongelea ambayo yapo. Mechi 3 goli 8. Huyu sio mpinzani wa kushindana naye point guys. Kwa hiyo sisi tunacheza kwa kujiachia kwa sababu hatuna upinzani. Sisi ukitaka kujua sisi ni balaa, tunacheza ligi ya mabingwa, tunacheza ligi nyingi, ligi ya mabingwa Afrika. Hakunaga ligi ya shirikisho, ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo yaani wewe ushawahi kusikia wapi ligi ya shirikisho?
Leo mnaikataa Makame. Si mmecheza hii msimu juzi.
Lakini ligi ya mabingwa ipo. Kwa hiyo tunasema sisi ukitaka kutujua ni hatari, twende kwenye klabu bingwa barani Afrika.
Lakini wanakwambia kwenye hiyo hiyo ligi ambayo unaikataa wewe, wanataka wao, nyinyi mlirudi na medali, wao wanarudi na kombe.
Sisi hatuangalii, yani sisi hatuangalii, sisi tunataka kuchukua ubingwa wa Afrika, kombe kubwa kabisa. Kwa hiyo sisi hatuogopi timu yoyote.
Kwa hiyo msimu huu ubingwa lazima.
Lazima, lazima, lazima.
Kwa kikosi kile Makame.
Lazima tuchukue ubingwa.
Kikosi ambacho striker bado wanademadema mpaka sasa hivi.
Sisi hatutegemei kombe ili ligi kuu, sisi tunataka kombe la Afrika, ligi ya mabingwa. Ili tutalichukua, hatuna ushindani, tunataka kule kwenye ushindani ndio utaiona Yanga. Kule ndio anapiga 6-6. Hakuna maneno mengine, ila maagizo yangu yafike kwa wachezaji ambao nimesema waweke bleach, mambo yakae sawa.
Shukrani sana.
Poa.